Dada yangu, hebu nikuambishe kwamba si kila wakati tunaamka na tunasema tunaenda kwa mgomo. Kuna mpangilio zamani ile tumeweka kitambo. Kutoka hapo lazima uanze kitu kinaita dispute. Kutoka on dispute, kama ni majadiliano ambayo inaendelea alafu ifujike, hapo ndio sasa tunapeananga notice ya strike. Lakini kama sasa ni mambo ya mashule sana sana saa hii, na ile mgomo tulikuwa tumepeana sana ilikuwa ya university mwaka wa 2020, na hiyo tulikuwa tumepeana kwa sababu tulikubaliana makubaliano na sisi na serikali na ma universities ya kwamba kutakuwa na nyongeza ya mshahara ambayo ilikuwa ya 7.2 billion shillings. Uzuri ama ubaya, mpaka mwaka jana hatukuwa tumelipwa, lakini serikali ikatuita mkutano ikatuambia imeweka hiyo kiwango kwa bajeti. Saa hii tunataka kusema tumelipwa 5.8 million shillings. Kuna ingine imepaki ambaye tuko kwa majadiliano, na sasa kabla ya kuja hapa jana, sisi tulikuwa na majadiliano katikati ya Vice Chancellor's meeting na Ministry of Finance kutafuta suluhisho ya hiyo pesa vile itapatikana. Tuko na haki, mfanyikazi lazima apate haki yake, na kama hatupati kabla ya 30th of June 2022, kwa sababu bajeti yetu inasoma siku hiyo, hapo hapo ndio na sisi viongozi wa wafanyikazi tutakuwa na mipango kamili ya kuonyesha vile tutaandamana ama vile tutafanya kama tutapata suluhisho.